Hello.
Hmm?
Hello.
Niambie.
Kwa nini unashika simu kama wewe ni mwizi?
Nimelala tu.
Unaogopa nini?
Nikuna.
Na umelala wapi leo?
Kwa nyumba.
Juu unajua hata najua penye ulilala jana.
Wapi?
I have photo evidence.
Hmm?
Si jana umelala na bibi yangu, si ndio?
Hapana.
Ah, usikatae juu nasikia ati nikitokanga tu hivi na wewe unaingia bwana. Eh?
Hapana, kwa hivyo.
Nimepatiwa hii namba nikaambiwa the last 3 days bwana umeonekana ukitoka kwangu.
Aha. Hapana, hiyo ni uongo.
Unanijua?
Hiyo ni uongo.
Unajua bibi yangu?
Hapana. Nini? Najua Lydia.
Bas, ni huyo Lydia. Si unaona hata unamjua na unajifanya mjui na unatokanga huku ukifanya nini? Unatokanga kwangu ukifanya nini?
Ah, Lydia anakuanga rafiki yangu, si nini?
Ah, no. We niambie, just tell me unatokanga kwangu ukifanya nini?
Nilikuja tu, okay, Lydia ni rafiki yangu.
Zi, mimi sitaki mastori, nataka tu uniambie directly unatokanga kwangu ukifanya nini?
Sijatoka kwako mara nyingine tena.
Ah, ni siku gani ulikuwa huko mwisho?
Iko tu jana, jana peke yake nilikuwa tu peke yake.
Si unaona na leo pia, si ndio?
Hapana.
Unajua kama utaki maneno iende mbali, eh?
Eh?
Uniambie tu kweli saa hii umekuja kwangu mara ngapi na umefanya nini huko?
Okay, nilikuwa tu jana peke yake juu
Hapana, mimi sitaki uongo my friend, because you know I will embarrass you. Just tell me the truth.
Ona.
Yeah.
Hata si sasa hata lo nini sasa.
Haya. Sasa saizi hautaongea. Ni nini unajiuma mdomo? Listen here man, eh?
Ehe.
Najua mambo ya Lydia.
Yeah.
Najua mambo ya Lydia and I'm going to deal with her. Kama yeye ndiye alikuita kwangu, yeye ndiye ataniambia. Unaona?
Alikuwa no, she's on, okay, aliniambia niende.
Oh, so bibi ya mtu anakuita kwake na unaenda, si ndio? Haya, sasa venye ulienda ulifanya nini?
Na tulikuwa tu
Ah, no. Usianze mambo na tulikuwa tukakuwa. Hebu niambie uliingia, ulikuja kwangu mara ngapi na uliingia mara ngapi?
Kukuja hapo kwake.
Wewe na Lydia mmeshiriki mara ngapi?
Ilikuwa tu mara moja.
Ah, no. Unajua niko na information yote. Wewe umekuja kwangu mara 12, so you have eaten her mara 12 bwana. Unataka kunidanganya, si ndio?
12 times.
Yeah.
Hapana daddy, hiyo ni uongo. Kwanza tulikuwa tumekosana na yeye.
Ati yani unakosanaje na bibi yangu? Are you serious?
Hapana, nakwambia kweli daddy.
Hey, me I'm going to embarrass you.
Hapana, si hivyo.
Do you want me to expose you?
No sir, no, unisamehe. Hapana, si hivyo.
So wacha nikuulize, bibi yangu alikuwa enjoyable?
Hapana, bibi yako sikuguza hata sijaimuona. Mimi ni mdogo baadhi, hata unaweza niona mimi ni mfupi, hata sisi hakuna kinaweza fanya.
Ala, ati mfupi, mfupi. Kwanza nyinyi wafupi ndio wabaya kabisa.
Hapana, si mimi.
Unajua wanasema the shorter the monkey?
I know. And, okay, ona.
Oh, so you know that you are very long, si ndio?
Acha nikwambie ukweli.
Eh.
Lydia anakuanga, Lydia ni manzi, Lydia ni manzi yangu, unaona?
Eh.
Na mimi okay, tulikuwa tumekosana na yeye.
Eh. Ah, mimi sitaki kujua kama mlikosana, mimi nataka kujua alikuwa enjoyable.
Sasa nilimkula alienjoy.
Wewe ulienjoy?
Hapana, hakuna kile tulienjoy. Unajua ilikuwa tu ni yani but
Ulienjoy ama hukuenjoy? Please don't waste my time.
Okay, siwezi sema ati nilienjoy.
Unadanganya sasa, eh?
Hapana, I'm not that.
Ni nini mwanaume mzima unajiuma juu? Hello? Ai, huyu ni kama
Halo.
Hello, mambo.
Hakuna neno bwana.
DORCAS Amepata D+.
Eh?
DORCAS Amepata D+.
Ah, hiyo sasa umepigia mwingine bwana.
Hapana, hapana, hapana bwana. Mimi nimepata habari wewe ndio ulikuwa na Dorcas ukamchezesha ukamchezesha, saizi amepata D+. Sasa hebu utafanya aje? Unapanga aje sasa?
Sawa sawa.
Sasa umeamua utafanyaje sasa? Because hapa kwetu amepata D+, sasa hapa hawezi kaa tu akule unga yetu bure bure.
Eh.
We ulimkula akakuliwa na mtihani, alafu akuja hapa kwetu aanze kula tena unga yetu. Ah, we sasa akuja hapo kwako akule hiyo unga yako sasa.
Ah, atakuja hapo bwana.
Eh?
Atakuja hapo.
Ah, Hapana, hapana. Hapa kwetu hakuna mtu ako na below D+. Hapana, hawezi kaa hapa kwetu.
Mbona unakataa hivi na nguvu hivyo bwana?
Ah, unajua sisi ndio tutakuwa tunaenda hasara kwa sababu nasikia kila jioni alikuwanga ati anaenda mtoni, anaenda kumba anakuja kwako na concentrate na education. Sasa hatuwezekana hapa.
Ah, umekataa.
Eh?
Umekataa.
Ah, si tushamaliza ya kwetu bwana. D plus, D plus tampeleka wapi sasa? Ah, hatuwezekana hapa, akuje tu hapo kwako.
Lakini nataka kukuambia umepigia mwingine simu, sio huyu ambaye unadhania.
Eh. Ah, nini unataka kuruka sasa eh? Unataka kuruka?
Bwana, umepiga Kisii bwana.
Ati Kisii, Kisii wapi? Kisii wapi bwana?
Kisii kabisa ndani county bwana.
Unaona, nilimwambia huyu mtu ile siku results zitatoka tu hivi ataepa ataenda kwao. Unaona ameshakimbia Kisii huyu.
Ni ukweli nakuambia, umepigia mwingine, sio huyu ambaye unadhania.
Ah, hebu fanya hivi mtumie fare, si namba yake uko naye, mtumie fare akuja akae huko Kisii, hatuwezekana naye hapa. Ama kama huna namba yake nikupe namba yangu utume fare hapo akuje huko. Ah, hatuwezekana naye, tuma fare akuje huko.
Ungenisikiliza na ungeniamini.
Eh.
Sio mimi unapigia simu. Tafuta huyu ambaye unapigia umwambie, hata unaniambia sielewi kabisa.
Kwani ni nani huyu? Wewe nani? Wewe nani?
Mimi bwana ni Samuel kutoka Kisii bwana.
Ah, si ni huyu ni ule alikuwa anaitwa Samuel, ule Samuel wa viatu, ule wa kushona viatu. Ni huyu ndio ule Samuel wa kushona viatu bwana.
Onye kuangire koigwa bono mbari nchirango okonya.
Eh? Wanitukana kikwenu, si ndio? Eh, umeamua kunitusi kwa lugha yenu?
Mimi nasema sasa siwezi kukusaidia vile nimekuelezea, sio mimi.
Eh. Eh.
Unakazana ni mimi, hata sielewi hilo niambia ni nini.
Ai. Nani niliambia tu Dorcas. Dorcas nilimwambia achana na huyu mtu wa viatu asikii. Sasa unaona sasa ona huyu mtu wa viatu ndio huyu amekimbia ameshaenda Kisii.
Anaitwa huyu mtoto anaitwaje?
Dorcas.
Kwa kweli simjui.
Eh, uko sure mjui?
Umenidania simjui huyu.
Aki ya nani yani huyu asharuka. Huyu asharuka total. Yani umeamua kuruka si ndio eh?
Tafadhali tafuta mwenyewe, sio mimi. Nimekuambia bwana mimi.
Ah, hapana. Hapana. Yani ya. Hello. Hello? Ai. Samuel from Kisii. Thanks for watching guys, maze.
Eh.
Hello.
Hello.
Hello, mambo.
Mzuri.
My name is Sentava.
Eh, sema.
I'm calling you right now. There are some issues I want to talk to you. Do you have like 2 minutes?
You can talk, just talk.
I talk?
Yeah.
Okay, I'm Sentava and we have been penalized with this pandemic of corona also. So unajua na hii corona. Watu wamepoteza vitu, watu wamenyang'anywa pa kazi hivi hivi, si unaelewa? Pia sisi kwa kazi yetu tumepoteza poteza pia na wafanyikazi. Ndo we are trying to recruit people. At least they be with us. Who am I talking to by the way? Naongea na nani?
Ah, mimi naitwa Iza.
Idha.
Eh.
Oh, Idha from which part of this country?
Chama Bundu, Kisii County.
Okay, can you join us and make money with us maybe?
Yes, mimi kwa majina naitwa Isabella Kemunto.
Isabella Kemunto?
Eh.
Kutoka wapi? Which county?
Kisii County.
Kisii County.
Eh.
Sasa hivi income yako kwa mwezi ni kama how much?
Ah, mimi sina pesa ya kuingiza.
Hauna lolote sasa hivi?
Ah, sina yoyote.
But kwa sababu ni mwisho mwisho tunaenda na hii pandemic, we are going to make you make money. Sema I'm going to make money.
We are going to make money.
I'm going to make money.
I'm going to make money.
I'm going to be rich.
I'm going to be rich.
Asante sana Isabella. Uko na miaka mingapi Isabella?
Mimi niko na 35.
Oh, 35 years. Umeolewa?
Eh.
Oh, umeolewa. That's nice. Uko na watoto wako?
Eh, niko na watoto watatu.
Oh, very good. So unatamani maybe kuishi maisha yako mazuri?
Eh.
Unatamani gari, gari gani maybe unatamani kuendesha? Sema nitaendesha gari.
Nitaendesha gari.
Sasa Isabella. Sisi ni watu tunaitwa devil worshippers.
Devil worship.
Ndo nataka uingie ujumuike na sisi.
Ya, hapana. Sitaki hiyo mambo ya devil worship, please forgive.
Ushaingia Isabella. Tafadhali sauti yako ishachukuliwa. Isabella.
Wewe sema.
Karibu sana kwenye chama.
Tafadhali nisamee, hiyo ni wrong number. Wewe tafuta watu wenye mko na hiyo group ya devil worship. Please forgiveness.
Nishaandika jina lako.
Hapana, nitoe please, nitoe kabisa, toa jina langu.
Basi cheka kwanza ndo tutoe hiyo jina. Cheka kwanza, cheka vizuri, cheka na sauti.
Shetani ashindwe.